Ahwali awel anana ila sanhali fi jami akwali wal ahwali.
Akalivuta mara ya kwanza, akalivuta mara ya pili, kulivuta mara ya tatu. Pale pale mama yetu alipona kichwa, kanyanyuka na anatuambia kichwa kimepona kizima. Anaweza akapanda juu, akadondoka. Huwezi kuamini dadangu, anaweza kudondoka umbali mrefu na akaumia, lakini hali.
Akachukua yale maji ni ya moto, lakini cha ajabu aliingiza mikono yake akanichua mara tatu, afu akaondoka zake wala kuongea chochote. Toka hapo sijai kusikia tena kama mguu unauma.
Saa 7 kasoro, ghafla mama yangu anashtuka, anamuona mwanangu, mwanga wa ajabu unammulika, alafu kimenyanyua mikono kinaomba dua. Sasa kilichokuwa kinanishtusha mimi, kipindi ambacho namsomea Qur'ani, nikisoma aya zinazohusiana na moto, huyu binti alikuwa analia. Lakini nikisoma aya zinazohusiana na pepo, huyu binti alikuwa anatabasamu. Lakini mimi nilikuwa mara kwanza sijui, nasikia mtoto wangu mimi ana kovu shingoni. Hebu ngoja leo nifanyaje? Nimtazame. Uwezi amini, wakati natizama nakutana na jina la Mwenyezi Mungu limeandikwa Allah.
Global TV jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunayafikia matukio yote ambayo kimsingi yanastaajabisha, yanashangaza na ya kufikirika. Sasa hii leo ni safari kuelekea Majoe kwa binti Sharifat. Huyu ni binti mdogo sana na umri wa miaka 3, lakini mambo anayoyafanya yanashangaza ulimwengu.
Asinna minal bala'i wal aba'i atahuni mishuhuri.
Mtazamaji, kama ambavyo nimekujuza hapo awali ni kwamba leo tumekuja huku Majoe, na kikubwa ambacho Global TV tukasema tufike huku ni kuhusiana na binti Sharifat. Huyu ni binti ambaye ni mtoto tuseme, ana umri wa miaka 3, lakini vitu ambavyo anavifanya kidogo vinashangaza tofauti na umri wake. Moja kati ya vitu ambavyo anavifanya ni kuwaombea watu. Sasa kwenye kupona au hawaponi, tupo na baba hapa, yeye atatueleza zaidi, pengine yeye alijuaje, aligunduaje kwamba mtoto wake ana karama kama hiyo. Lakini kingine pia ambacho nimekisikia ni kwamba huyu Sharifat yeye pia ana mdogo wake, na mdogo wake yeye amezaliwa na jina la Mwenyezi Mungu. Yote hayo tutapata kuyafahamu hapa hapa ndani ya Global TV Online. Naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera nipo na Hassan Bof. Kwanza baba, nikupe hongera, lakini pia na ustahamilivu wa kuweza kustahimili huyu mtoto kwa karama yake alionayo.
Shukrani sana, nashukuru kwa kunipa hongera hiyo.
Kwa niaba ya watazamaji, unaitwa nani?
Naitwa Ali Amini Yusuf Makamba. Na
Kwanza kwa kuanzia, nataka kufahamu uliwezaje kugundua karama ya mtoto wako?
kwanza kutambua karama ya mwanangu, kuna matukio kadhaa ambayo yalitokea na pia yananasibishwa na mimi kuomba kwangu kwa dua, kwa sababu kabla nilikuwa sijaoa, sina mke, niliwahi kuomba dua kipindi ambacho niko mdogo mdogo. Nilimwambia Mwenyezi Mungu, namuomba Mwenyezi Mungu anijalie mtoto, mtoto mwema, mtoto mwenye karama na mtoto mwenye uwezo ambaye atakifanya kazi ya dini. Lakini pia nikaweka nadhiri, nikasema Mungu, kama utanipa mtoto huyo ninamhitaji, nitamtoa kwa ajili yako, atafanya kazi yako kuanzia udogo wake ule mpaka atakapokuwa mtu mzima. Kwa hiyo nikawa namuomba sana Mwenyezi Mungu. Na pia chanzo cha kumwomba Mwenyezi Mungu ilikuwa ni baba yangu alipofariki. Mimi nilikuwa namuombea sana dua baba yangu. Kwa kuwa nilikuwa namuombea dua sana baba yangu, nilijiuliza na mimi endapo nitaondoka duniani, kwa nini Mungu naye asinijalie mtoto mwema kama mimi vile ninavyomwombea baba yangu, na yeye aje aniombee hata kama nitakuwa nimetangulia mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nikamwomba Mwenyezi Mungu, kweli akajalia, nikapata mke, nikaoa. Nilipomwoa nikaishi naye, akashika ujauzito. Kwa kuwa nilikuwa bado nafanya dua, nikawa na kila siku asubuhi na baada ya salati alfajiri, yani namshika mke wangu tumbo lake, namfanyia dua, na baada ya salati al-isha, yani swala ya saa 2, namshika tumbo nafanya dua. Na nilikuwa napenda kusoma surati Yasini na surati Maryam. Kwa wakati nafanya hivyo mara kwa mara, kweli miezi ilikatika. Lakini siku moja katika kipindi ambacho mke wangu mimba yake ikiwa na miezi 8, tulikuwa tuko nyumbani kwetu. Nilikuwa mimi, mama yangu, dada yangu pamoja na mke wangu. Tulikuwa tumetoka kuswali swala ya saa 2, Tukaanza kufanya dua. Na dua yenyewe tulikuwa tunamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa tulikuwa tunasema tu Allahumma swali ala Muhammad ya Rabbi swali alaihi wasallam. Sasa wakati kati tulikuwa tunaendelea kumswalia, mama akachoka, dadangu akachoka, wakaondoka, nikabaki mimi na mke wangu. Kiukweli mke wangu pia alikuwa amechoka kwa sababu mimba ilikuwa ni kubwa, miezi 8. Kwa akataka aondoke. Nikamwambia usiondoke, tuendelee kumswalia Mtume kwa sababu sisi tuna shida na Mwenyezi Mungu, tuna jambo letu. Kwa tuendelee kumswalia Mtume. Kwa tukaendelea kumswalia Mtume. Kwa kweli mke wangu alikuwa amechoka sana, analala, mnaona anakaa. Lakini nikamwambia wewe fanya vyote hivyo, lakini hapa hatungoki. Kweli ilifika mpaka takriban saa 7 kasoro. Ilipofika saa 7 kasoro, wakati tunaendelea kumswalia Mtume, mimi moyoni mwangu mwenyewe tu nilijiuliza, mke wangu hajui wala nini, lakini nilijiuliza kibinadamu, hivi huyu mtoto aliyokuwa tumboni kwa mke wangu kweli ana karama? Nilipojiuliza swali lile, lakini tukaendelea kumswalia Mtume na mwisho wa siku tukamalizia dua. Sasa kitu ambacho kilishangaza, tulivyotoka pale kwenye dua, yani tunavuka kizingiti cha mlango, yani cha mlango kile ambacho tumetoka kufanya dua, mimi na mke wangu tuligombana, na ugomvi ambao mimi mpaka sasa hivi sijui ni nini chanzo chake, lakini tu kumbukumbu zangu kuwa mke wangu ndio alikuwa chanzo cha ugomvi, ila ugomvi wenyewe rasmi si ukumbuki ni nini. Basi tumetoka pale, mimi na yeye tumenuniana, tukaingia ndani. Tulivyoingia ndani, mimi napanda kitandani, yeye akalala chini, hakutaka kupanda kitandani. Nikajaribu kumbembeleza mke wangu, panda kitandani, hapo mbu utapata malaria, akakataa. Kwa kweli mimi nilikasirika sana. Nilipokasirika nikaona njia rahisi ya kumfanya apande kitandani. Mimi nikachukua simu, nikatoka nje, nikajifanya naongea na simu na mwanamke mwingine kwamba namwambia, bana usijali, si nilikwambia nitakuoa tu, sasa mbona unapiga saizi usiku? Kwa kweli mwanamke akisikiaga kitu kama hicho anakuwa na hasira. Ghafla nikamuona katoka ndani anakuja nje ananifuata. Wakati ananifuata pale nilipokuwepo, mimi nikajifanya nimekata simu, lakini kwa siongei na mtu yote isipokuwa tu nilitaka nimtetereshe. Kweli akatoka akaniambia ingia ndani. Mimi nikaingia ndani. Nilipoingia ndani, mimi nipanda kitandani, akalala pale pale chini. Mimi nikawa nimekasirika. Nikasema huyu anajifanyisha makusudi, mimi simuamshi. Nikalala kitandani. Lakini cha ajabu, nilipoweka huu ubavu wangu, kwa sababu nililalia ubavu wa kushoto, nilikuwa sijalala, nilifumba tu haya macho ili kutafuta usingizi. Waswahili wanakuambia ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni. Sasa nikaona nikimtazama, nikilala kwa kumwangalia yeye, nitamuonea huruma. Nikalala ubavu wa kushoto ili nisimuone. Nilipofumba macho, huwezi amini, ghafla nikajikuta eti niko ndani ya ndoto. Lakini mimi ni mzima, hali ya kuwa najijua sijalala, nimefumba tu macho, lakini niko ndani ya ndoto. Nikijaribu kutaka kujiamsha siwezi. Sasa nikawa nayaona mazingira yote ya mule ndani jinsi kulivyo, na mimi mpaka mwenyewe najiona pale nilipolala. Sasa unajua ilikuwa ndoto inakuwa kama ni kamera ambayo inajipeleka yenyewe, wewe huwezi kuicontrol. Nikaanza kujiona mimi pale nilipo, mara namuona mke wangu pale chini alipolala, vile vile alivyolala. Lakini cha ajabu, eneo la tumbo lake kulibadilika rangi, ilitokea mfano wa rangi nyekundu, yani kama vile mtu akishika simu akajiwekea kwenye mkono, kuna rangi nyekundu ambayo inatokea ambayo inaonyesha damu, alafu rangi nyeusi inaonyesha kama kuna kitu kimepita kama kivuli. Kwa ndivyo nilivyokuwa naona katika tumbo la mke wangu, yani kuna rangi nyekundu, lakini ndani yake katika rangi nyekundu kumejitengeneza kivuli cha mtoto. Yule mtoto ananiita mimi, ananiambia baba, msamee mama. Mimi japokuwa pale inaonekana nimelala, lakini ni mzima, sijalala. Nikashtuka, nikawa nataka ninyanyuke pale kitandani. Akaniita mara ya pili, baba msamee mama. Akaniita mara ya tatu, baba msamee mama. Aliponiita mara ya tatu, kwa kweli niliogopa sana, nikawa nalazimisha ninyanyuke pale kitandani nilipolala. Lakini kila nikitaka kunyanyuka siwezi. Nimeomba dua siwezi. Nimefanya kila njia siwezi. Mwisho wa siku nikapata wazo, nitikise kitanda ili kitanda kikivunjika, kama kuna mtu amenishika ataniachia. Wakati natikisa kitanda nashtuka ghafla, kitanda hakitikisiki. Kumwangalia mke wangu ni dakika kadhaa tu, namuona yuko vile vile, na hata na jinsi nilivyokuwa namtizama usingizi haujampitia, kwa sababu ni sekunde chache, ni kitendo cha mimi kufumba macho na kujikuta niko ndani ya ndoto aliyokuwa sijalala. Mimi kiukweli niliogopa, lakini baadaye nikajivalisha ujasiri, nikasema kwanza hii ndoto itakuwa ni ya pepo mbaya au shetani.
Acha niombe dua, kwa sababu sisi tumefundishwa ukiota ndoto mbaya uombe dua. Lakini najua kabisa hii sio ndoto ya kawaida kwa sababu mimi sijalala. Lakini nikaomba dua kwa sababu nilikuwa na hasira, nikaomba dua, nikageuza ubavu wa kulia. Cha ajabu, nilipogeuza ubavu wa kulia, nilipofumba tena haya macho, niko ndani ya ndoto. Nilihisi kuwa mimi nataka kufa kwa sababu haiwezekani niote aliyakuwa mimi sijalala na nimefumba tu macho. Naota naenda kumtafuta mke wangu amepotea, lakini nafsini mwangu najiuliza, naendaje kumtafuta mke wangu amepotea aliyakuwa mke wangu nimemwacha wapi? Ndani. Lakini mwili sasa nauona pale umelala, lakini mimi ndo naenda kumtafuta. Ghafla namuona mama yangu yuko mbele yangu. Nikamfuata mama, naambia mama, mimi nimeota ndoto, mtoto wangu aliyokuwa tumboni ananiita baba, msamee mama. Mimi kiukweli niliogopa sana. Ndani ya ndoto ile ile naota, lakini huku naogopa. Mama ananijibu, ananiambia hiyo ndoto uliyoota ni ya kweli. Namuuliza ina maana gani? Mama anataka kunijibu maana yake. Mara namuona dada yangu anatokea eti anakuja kumuuliza mama maswali. Kwa kuwa ndoto inani control mimi, mimi si control ndoto. Nikajikuta narudi ndani. Nasema mbona mke wangu nimemwacha ndani kalala, huku naenda kumtafuta wapi? Naingia ndani tu nikashtuka. Mimi kwa uoga kiukweli nikaenda kumwamsha mke wangu. Nilipomgusa tu huwezi amini, akakubali na akapanda kitandani na ugomvi ukaisha hapo. Sasa asubuhi iliyofuata mimi nilimuuliza mama yangu. Nikamuuliza mama, nimeota ndoto 1 2 3. Akaniambia, labda huenda ni asili ya kwenu. Kwa sababu gani? Baba yako alishawahi kuota ndoto kipindi cha nyuma, walizaliwa watoto wawili, Hassan na Huseni. Lakini baba yako siku moja alilala akaota ndoto, Huseni kashika kisu anamwambia baba yako, lau baba mimi nisingelikuwa mkubwa, ya lau nisingelikuwa kufa mapema, ningelikuwa mkubwa ningekuua wewe. Baba aliposhtuka akamuona Huseni analia, akaomba dua kwamba Mungu niepushe. Yule Huseni kweli hakudumu, alifariki, akabaki Hasani. Unaona mpaka sasa hivi huyo Hasani yupo hai, ni kaka yetu mkubwa. Sasa nikamuuliza, na maana mama, ina maana na mtoto wangu atakuja kuniua mimi? Akaniambia, si kila ndoto unayoiota labda itahusisha na nini? Na wewe kuja kukuua. Basi mimi nilichokifanya sikuridhika. Mimi ni mtaalamu wa kutafsiri ndoto, lakini ile ndoto yote nikajua maana yake. Nilichokifanya mimi nikaamua nifanyaje, nimpigie shehe wangu. Kuna shehe wangu mmoja anaitwa Katele, unaona, amenilea mimi. Nikamuuliza, bwana shehe, kuna mtu, na sikumwambia kuwa nimeota mimi, nilimwambia kuna mtu ameota ndoto, ameota 1 2 3. Je, ndoto hii ina maana gani? Akaniambia huyo aliyeota basi mbashirie kuwa hicho alichokiotea huyo mtoto atakayezaliwa atakuwa na karama. Baadaye mimi nikamwambia niliyoota ni nani? Ni mimi. Akanisisitiza basi jibashirie huyo mtoto atakayezaliwa atakuwa na nini? Na karama. Basi mara ya pili sikuridhika na tafsiri yake yule peke yake. Nikampigia bwana mmoja anaitwa Hussein Ismail. Nikamuuliza, naye ni bingwa wa kutafsiri ndoto. Unaona, naye ni mfanyaji wa dua na ana vitabu vingi na ana elimu kubwa. Nikamuuliza, bwana, mimi kuna mtu ameota ndoto 1 2 3. Je, ina maana gani? Na yeye akaniambia vile vile, huyo mtu ajibashirie kuwa huyo mtoto atakayezaliwa atakuwa na karama kubwa, ni mtukufu. Lakini mwambie huyo sasa, Sheikh Hussein Ismail akaniambia mwambie huyo mtu kuwa amlee mtoto huyo kwenye maadili mazuri endapo atakapozaliwa, amlee katika misingi ya dini na amsomeshe, huyo mtoto atakuwa mtukufu sana. Baadaye na mimi nikamwambia ni mimi niliota. Na yule Hussein Ismaili pia ilikuwa ni ngumu kunidanganya kwa sababu alikuwa ametoka Maka kuhiji. Tukio hili la ndoto hii ambayo ndoto ya ajabu kuwa mimi naota aliyakuwa ni mzima, ilinifanya kujua kwanza mtoto wangu kumbe aliyokuwa tumboni ana nini? Ana karama. Baada ya mtoto kuzaliwa, alipozaliwa tu akiwa na mwezi mmoja, usiku saa 6, mtoto wangu huwa mara nyingi alipozaliwa alikuwa analala na bibi yake. Mke wangu alikuwa halali naye sana kwa sababu mke wangu kidogo alikuwa na tatizo. Kwa alikuwa analala na bibi yake. Usiku saa 7 kasoro, muda ule ule ambao tulikuwa tumegombana na mke wangu, muda ule ule ukajirudia tena. Saa 7 kasoro, ghafla mama yangu anashtuka, anamuona mwanangu, mwanga wa ajabu unamulika, alafu kimenyanyua mikono kinaomba dua. Lakini wakati kinaomba dua hivyo, dua yake haisikiki vizuri kwa Kwa sababu kalikuwa ni kachanga.
Kwa hivyo unataka kuniambia kwamba wakati ana mwezi mmoja kanyanyua mikono na anaomba dua na anatoa na sauti.
Sauti ilikuwa haisikiki vizuri, ila kitu ambacho kilikuwa kinaogopesha zaidi ni ule mwanga, kwa sababu dirishani, dirisha limefungwa, mwanga unatoka wapi? Mpaka mama yangu anajua watu wenye karama, taratibu zake, kashasikia watu wengine na vitu mbalimbali, lakini kwa tukio lile lilimtisha, aliogopa kwa kweli. Akatoka ndani mbio, kwa sababu sisi bibi yetu yuko hai mpaka sasa hivi. Akatoka ndani mbio, akaenda nje kwenda kumuita nani? Mama yake, yani chumba cha pili. Wakati anakwenda kumuita mama yake ili aje aone ile tukio la yule mtoto, amenyanyua mikono na anaomba dua na mwanga unammulika. Unaona, unajua mtu akiwa anaomba dua, kwanza mikono yake unaiona inaashiria kuomba dua. Lakini pia mdomo unapocheza, hata kama mtu atoe sauti, unajua huyu anaomba dua. Kilichoogopesha zaidi ni ule mwanga. Unajua umulikwe na mwanga ambao haujulikani wapi umetoka, kikawaida lazima mtu yote utaogopa. Kwa hiyo akaogopa. Alipoogopa kwenda kumuita mpaka wanarudi, kile kitendo wanakaribia kwenda kumuona, mwanga ule ukapotea ghafla. Unaona, ulipopotea ghafla, tukio hili lilikuwa ni la pili la kujulisha mtoto huyu kuwa si mtoto wa kawaida. Lakini siku zilipoendelea, kwa kuwa nilishapata haya matukio mawili, nikawa nampenda. Kwa sababu siku aliozaliwa nilipoambiwa kazaliwa mtoto wa kike, kiukweli mimi nilinyongea. Kwa sababu nilikuwa sitamani mtoto wa kike, nilikuwa nataka mtoto wa kiume. Kwa alipozaliwa wa kike, kwa hiyo nikaona hakuna namna. Lakini kwa haya matukio yalipotokea, kwa kweli nilimpenda mwanangu, nikawa namshikilia muda wote. Nikawa sasa namsomea Qur'an. Sasa kilichokuwa kinanishtusha mimi, kipindi ambacho namsomea Qur'an, nikisoma aya zinazohusiana na moto, huyu binti alikuwa analia. Lakini nikisoma aya zinazohusiana na pepo, huyu binti alikuwa anatabasamu. Lakini mimi nilikuwa mara kwanza sijui, lakini kuja kujua kwamba kumbe aya za motoni ndizo zinazomliza, aya za peponi ndizo zinazomfurahisha. Nikajua fika huyu mtoto kweli ana karama.
Sawa, hayo ni matukio matatu tayari ambayo yalionyesha ni kwa namna gani ambavyo amezaliwa akiwa na kitu tofauti. Pengine mpaka kufikia hili swala la kuombea watu, ilikuwaje hapa?
La kufikia ili swala la kuombea watu ni kwa sababu kwanza niliweka nadhiri, na sisi Waislamu tumeambiwa tukamilishe ahadi au nadhiri tulizoziweka tuzitimize. Mimi nilimwambia Mungu, ukinipa mtoto mwema mwenye karama atafanya kazi yako ya dini. Sikuchagua kwamba atafanya dua. Nilisema tu kama utanipa mtoto mwenye karama na atafanya kazi yako ya dini, nikitegemea mawaidha, kuhubiria watu maneno ya Mungu, kuwalingania watu katika njia ya Mungu. Sasa tulijuaje kwamba anaweza kuombea? Kipindi anaendelea kukua bado ni kadogodogo, ni kama sikosei alikuwa na mwaka mmoja hivi. Mama yangu mimi alikuwa anaumwa, alipata mtihani wa maradhi ya kichwa. Kichwa kilikuwa kinamuuma sana siku hiyo. Sasa mama yangu, unajua yale matukio yaliyotokea juu ya mwanangu, anampenda sana. Yaani unajua bibi anavyompenda mtoto wake, alafu jumlisha kuwa anajua bibi kwamba huyu mjukuu wangu ana karama. Na mama yangu mimi siku zote kipindi cha nyuma alikuwa anasema, mwanangu nakuombea Mungu upate mtoto, nipate mjukuu, nimuone mtoto wako aliyakuwa niko hai na mimi nimlee mtoto wako. Kwa hiyo furaha ilikuwa ni kubwa, kwa akawa anamlea. Sasa wakati anaumwa na kichwa, mwanangu anapenda kumdandia mama yangu, kumdandia kichwani, si wapi, na mama yangu wala hasemi chochote. Sasa siku hiyo alikuwa anaumwa, amelala chini, akawa anamdandia. Tukawa tunamwambia, usimdandie bibi kichwani hivyo, bibi anaumwa. Sasa kwa sababu ni mtoto, yeye anaendelea tu. Mama anasema mwacheni tu. Jinsi alivyokuwa anampenda mpaka anasema sisi tumwache. Alichokifanya huyu mtoto, alienda kushika sikio la mama yangu. Sitasahau. Alishika sikio la mama yangu akawa analivuta. Yaani kama anataka kulingoa. Hebu jumlisha, mtu anaumwa kichwa, alafu ukalivute sikio lake. Hivi anajisikiaje huyo mtu? Wakati anamvuta sisi tunamkataza usimfanyie bibi hivyo. Mama yetu anatuashiria mkono kwamba mwacheni. Akalivuta mara ya kwanza, akalivuta mara ya pili, kulivuta mara ya tatu. Pale pale mama yetu alipona kichwa, kanyanyuka na anatuambia kichwa kimepona kizima
Wakati huo mtoto alikuwa na umri gani?
akiwa na mwaka mmoja tu.
Mwaka mmoja.
Sasa baadaye Baada ya kuona hilo tukio la kwanza, hakusema chochote, alimvuta tu sikio akapona. Tukajua kwamba si ana karama, kutokana pengine hichi tukio alilofanya, pengine ndani ya nafsi yake Mungu anajua zaidi, yeye ndani ya nafsi yake. Basi akawa tumekaa, mke wangu akataka kwenda kwao. Najua sisi mke wangu alipata ujauzito, japokuwa wengi walinisema oh, mtoto hajakuwa sijui nini, mimi nikaona potelea mbali. Sasa alishashika ujauzito, hatuwezi kuitoa. Unaona bwana mwingine
Alipata ujauzito mwingine. Wakati huo huyu mtoto wa kwanza alikuwa na umri gani?
na mwaka mmoja, unaona. Basi akawa amesafiri, akaondoka kwenda kwao. Mamake huyu yuko Moshi, sehemu moja anaita Kagongo au maarufu nyumba ya Mungu. Kwa akaenda, nilimsindikiza mimi mwenyewe, akaenda akakaa kule. Kwa katika masiku aliyokaa kule nikawa nawasiliana naye. Siku zikawa zimeenda. Sasa kule unajua sisi Waislamu tumesoma, na hata mimi pia ni mtaalamu wa tiba. Kwa najua zile taratibu za mtu akiwa amefanywa husda au amefanywa ubaya, najua. Na mtu akiwa mchawi, kama akikufanyia uchawi akishindwa, unaona bana, unajua maneno gani anasema. Sasa kule Kagongo Moshi, watu mara nyingi mtoto akija kama mgeni, yani wewe umekuja na mwanao mgeni, wanamfanyia uchawi wa zongo. Lile zongo mtoto ataharisha, mtoto atakuwa anaumwa na tumbo, tumbo linajaa, unaona. Sasa kule wale walimfanyia kila aina ya uchawi, kila aina ya vituko, lakini walimshindwa. Mwisho wa siku, wakati mke wangu yuko pale, wakawa wanakuja naambia, huyu mwanao huyu sio mtoto mdogo, huyu mtu mzima. Hebu piga hesabu, mtoto mwenye umri wa mwaka mmoja labda na miezi 6, kwa sababu ndo alishakuwa kuwa, alikuwa anafika, kwa sababu alikaa muda mrefu kidogo kule, karibia miezi 6 au 5, unaona, wanamwambia mtoto huyu mtu mzima. Hata wewe si lazima ushtuke. Yaani mtoto mdogo wa mwaka na miezi uambiwe ni mtu mzima. Je, ni hali ya kawaida? Na sio mtu mmoja, watu kibao wakipita pale kadhaa wanamwambia, huyu mwanao sio mtoto mdogo, ni mtu mzima, na hakuwahi kudhurika hata siku moja. Sasa katika masiku yalivyokuwa yanaenda, mimi nikawa niko huku na ananipigia simu ananieleza yale matukio. Siku moja nikafunga safari kwenda kule Moshi kwenda kumuona mke wangu. Kufika kule, mke wangu alikuwa na mtihani wa maradhi ya mguu. Mguu ulikuwa unamuuma sana. Unaona, wakati mguu unamuuma sana, mimi nikamwombea ombea dua, lakini ikashindikana. Pia huyu mtoto ni mtoto ambaye alikuwa na nidhamu na tabia hali ya juu. Siku moja lilitokea tukio wakati nimeenda, mpaka mimi mwenyewe au matukio kama mawili au matatu. Tukio la kwanza, anaweza akapanda juu akadondoka. Huwezi kuamini dadangu, anaweza kudondoka umbali mrefu na akaumia, lakini hali, yani ile sehemu aloumia hali kama watoto wengine, yani ananyamaza kimya kana kwamba hajaumia. Hicho kitu kilinishangaza. Lakini tukio la pili, kwa sababu alikuwa amekaa pale na bibi yake mwingine, yani yule bibi yake alikuwa anamdekeza. Kulikuwa na sufuria akipika samaki. Kwa kuwa mwanangu alikuwa anapenda samaki wa kule, akifika anachukua samaki jikoni, yani kitu kiko jikoni haungui, anachukua kwa mkono wake,
Yaani ngoja subiri kwanza. Samaki anakaangwa kwenye mafuta.
sio kwenye mafuta. Alikuwa anachemshwa, anaingiza mkono na anamchukua yule samaki na wala haungui,
Alikuwa anachemshwa jikoni. Na wala haoneshi dalili yoyote ya kuungua.
haonyeshi dalili yote ya kuungua, mpaka yule bibi yake akawa anamwachia vile vitu anafanya. Sasa mimi nilipofika nikaona lile jambo, mimi nilimkataza, nikamwambia ukimwacha achukue hata kama kweli haungui, lakini hii ni tabia mbaya, kwa sababu akizoea hivi, kesho na kesho kutwa atakuwa ndo maisha yake haya.
Akienda kwa jirani anachukua.
Kwa sababu haungui anachukua. Wallahi cha ajabu, ukishajua lile tukio ukiliona, kinachonistaajabisha hawezi kulirudia tena. Yaani baada ya lile tukio ukishaliona halirudi tena. Siku nyingine tulikuwa ndani, nilikuwa nimewekewa chakula kwenye hotpot zile. Ametoka nje huko ana furaha, anaingia ndani, bahati mbaya akajikwaa, kwa sababu ni mtoto. Alikuja kwa furaha akajikwaa. Alivyojikwaa aliangukia maotipoti, akadondoka chini, akaumia mkono. Lakini ajabu ya Mungu, hili tukio silisahau. Hakulia. Alijua kuwa yeye amefanya makosa, amedondosha zile hotpot. Alikwenda akazichukua zile hotpot, akazipanga vizuri, alafu akawa anatutazama usoni. Je, tumechukia?
Mimi na mke wangu tukawa tunatazamana, tukamuuliza hujaumia? Akawa anacheka. Akatoka nje anaenda kucheza. Tukakaa ndani tunajiuliza, huyu mtoto wa kawaida kweli? Sasa mke wangu kwa kuwa alikuwa anaumwa, Mungu akajalia akajifungua. Huku mguu unafanyaje? Unamuuma. Akajifungua mtoto wa kiume. Sasa wakati mguu unamuuma sana, siku hiyo anajichua ndani. Huyu mtoto alikuwa nje anacheza na wenzake, kaeka maji yake ya moto anajichuachua ile sehemu ya mguu. Huyu mtoto akaingia ndani, akamkuta anajichua. Mwanangu huyu hajui kuongea vizuri Kiswahili. Basi wakati anajichua, huyu alivyomkuta yule mtoto alivyomkuta mamake ndani anajichua, akamuuliza mama, mama oto? Akaambia eh, yani anamwashiria yale maji ni ya moto. Akaambia eh, oto. Akaingiza mkono, yani bila uoga, akaingiza mkono kwenye yale maji, alafu akawa anamgusa ile sehemu anajichua mama yake. Akaingiza mara ya pili, akamchua. Akaingiza mara tatu, akamchua. Alivyomgusa, wallahi, mpaka mke wangu hapa pia yupo na mtakuja kumsikia. Alipona siku hiyo hiyo mpaka leo ninavyozungumza, mzima wa afya. Kwa matukio kadhaa ya kumfanyia bibi yake na kumtibia mke wangu, mimi nikajua fika huyu mtoto ana uwezo katika sekta ya kuombea watu. Inawezekana moyoni, kwa sababu mimi nimesoma pia kumsoma Mariam. Wakristo wanamjua Mariam, alikuwa pia anawaombea watu. Mariam alikuwa mtakatifu. Mariam hakuhubiri maneno ya Mungu kutangaza, lakini alikuwa anaombea watu. Kwa kuwa nilisoma kisa cha Mariam nikajua huenda labda huyu mtoto ana karama katika sehemu ya kuombea watu. Lakini pia alikuwa na maneno mawili anayatamka. Neno la kwanza alikuwa anapenda kusema kafaka rabbuka. Kafaka rabbuka. Hii kafaka rabbuka ukileta katika lugha ya Kiarabu, kwa wale ambao pia wanajua lugha ya Kiarabu, kwamba Mwenyezi Mungu anatosheleza. Ndio ilikuwa maneno yake, ndio ilikuwa dua yake kuu, ambacho hicho kitu alikuwa anakisema tangia utoto.
Na pengine ulishawahi kumfundisha kutamka hayo maneno ambayo alikuwa akiyatamka?
Maneno hayo sikumfundisha, alikuwa akiyasema mwenyewe tu, kafaka rabbuka. Sikuwahi kumfundisha. Ila hayo maneno baada ya kuyatamka, mimi nikapeleka habari zangu makao makuu BAKWATA. Nikapeleka habari zangu makao makuu BAKWATA, wakamtuma mjumbe wao kuja kumuona, kwa sababu ilianzia kata. Unaanzia kata BAKWATA, yani pale sehemu ulokuwepo. Wakamtuma mjumbe wao kuja kumtesti huyu mtoto, na wakashuhudia matokeo yake. Kwa walipoona wakanipa mimi kibali. Sasa katika utafiti wangu, kibali ambacho cha kumruhusu huyu binti Tanzania nzima kokote anaruhusiwa kwenda kufanya dua kokote, kuwaombea watu wenye matatizo, na kibali chake kimeandikwa akiwa na umri wa miaka 2.
Kibali cha kufanya nini? Kuwaombea watu wenye matatizo. Miaka 2.
Kwa hiyo baada ya kuona maneno yale anaweza kuyasema, kuna baadhi ya watu ambao aliwaombea kule kule. Sasa sio BAKWATA tu, huko Moshi aliwaombea, na sio Moshi, tulitembea naye sehemu nyingi, watu waliombewa.
BAKWATA. Wapi?
Sasa kuwapata wale watu waliokuwa kule mbali ni mtihani, kwa sababu alikuwa akiwaombea maneno hayo mawili, na kwa uwezo wa Mungu wale watu walikuwa wanafanikiwa.
Pengine tangu waanze kuwaombea watu dua na wanapona, ni mtu gani hasa ambaye we mwenyewe ukikaa kama baba unasema mwanangu kwa tukio hili amenistaajabisha?
Sehemu moja tulikuwa tumekwenda kwanza Gongo la Mboto, sio mbali, na sijajua kama yule dada yupo. Tukio ambalo lilistaajabisha la kwanza ni huyu mtoto. Tulikwenda nyumbani kwa mtu, tulialikwa kwenda kufanya dua, kwa sababu wakati tunatembea naye kwenye mikutano kuna mtu alitualika nyumbani kwake, simtaji kwa jina huyo mtu. Tulikwenda nyumbani kwake, ni mwanamke lakini tukafanya dua, na mimi ndo niliongoza dua, yeye akamalizia tu dua, kwa sababu aliingiza mkono wake tu kwenye maji akasoma maneno yake hayo hayo mawili. Alipoyasoma maneno yake hayo mawili yakamwagwa mule ndani yale maji, sisi tukaondoka. Siku ya kwanza, siku ya pili, yule binti mama yake alikuwa anaishi naye mule ndani. Mama yake akarudi. Mama yake kumbe alikuwa sio mtu mzuri, lakini sio mama wote, ni mama yake huyu binti tu alikuwa si mtu mzuri. Kumbe alikuwa anamfanyia husda nani? Yule binti yake. Lakini yule binti alikuwa hajui chochote. Na chumbani kwa mama yake hajai kukuta chochote kibaya. Chumba ni kiko kawaida tu. Lakini mama yake aliporudi, sijui aliangaliaje, yani sijui alijuaje, au alitumia njia zake mwenyewe anazojua, lakini alifanya ubaya, uchawi wa kutaka kumuua huyu mtoto. Na kweli Alitupa uchawi ni wa hatari sana. Tukiwa Gongo la Mboto pale pale, tulishangaa siku ya binti ghafla anaumwa na tumbo. Tukajua ile tumbo tu la kawaida. Tumbo linamuuma, anasema tumbo tumbo. Mara anaenda haja kubwa. Lakini haja kubwa inatoka mfululizo, yani kama vile mtu amepoteza funguo. Mara ile haja kubwa inatoka na damu. Damu ile ikaenda ikawa inatoka toka, mara ikazidi, damu ikawa kubwa. Kwa kweli tulihangaika, akapewa dawa lakini ile hali haikuondoka. Tumehangaika we, haikuondoka. Lakini mimi akili ikajirudi, si huyu mtoto si ana karama? Kwa nini yeye mwenyewe asijiombee? Kama ana karama kweli, kwa nini yeye mwenyewe asijiombee? Wakati najiuliza kwa nini asijiombee, mimi nafsini mwangu nikasema, nikamwambia mke wangu, nahisi bana huyu inawezekana alirogwa. Mke wangu akaanza kuniambia, unaona umemtoa mtoto kafara, mtoto unampeleka kwenye madua, mtoto kashafanywa ubaya. Nikamwambia acha kulalamika na wewe, hii kadari ya Mwenyezi Mungu. Nikamuita, anatetemeka mtoto kwa sababu anatoa damu tupu. Nikamwambia baba, sema maneno haya ninayokufundisha. Nikamwambia sema bismillah, akasema bismillah rahmani rahman rahim. Nikamwambia sema Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, maradhi haya, maradhi haya niondoshe, niondoshe. Akasema maneno yale tu. Huwezi kuamini, maneno yale yale aliyoyasema, baada ya muda kadhaa, kadri ya muda unavyoenda, ile hali ikaanza kutoweka mpaka akapona. Ikapita siku ya kwanza, ya pili, kufika siku ya tatu, yule binti ambaye tulienda kufanya dua nyumbani kwake akanipigia simu mimi, Shehe, mama yangu amefariki. Nikamwambia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, pengine pole sana msiba huo. Akaniambia sasa kinachonishtusha katika chumba chake, siku zote mimi naingia chumbani kwake kuko sawa, lakini mimi nimeingia leo chumbani kwake wakati huo amefariki, nimeingia chumbani kwake nimekuta vitu vya kunitisha. Nimekuta sijui mkia ule kama wa ng'ombe, sisi tunauita usinga kwa watu ambao wanajua masuala ya vile vitu kwamba ni usinga. Nimekuta ungo, nimekuta tunguri imezungushiwa shanga zile, unaona vitu vya ajabu ajabu ambavyo mimi sijawahi kumuona mama yangu hata siku moja. Nikamwambia ndugu yangu, hivyo vitu labda pengine ni uchawi. Akanambia nina mashaka, pengine ile dua mlokuja kuisoma imeleta mtafaruku hapa nyumbani. Na yale maji aliyosomea huyu binti, kuna vitu hapa chini vimemwagika kama vimeungua fulani, kwa sababu dua tuliyofanya akamwagwa maji. Na yule binti hatujajua kama mule ndani kwa mamake na aliingia kama alimwaga maji, lakini kwa mujibu wake alisema yeye alimwaga maji mule ndani kama vitu vimeungua fulani. Nikamwambia huenda mama yako alikuwa mtu sio mtu mzuri, kwa sababu hizo siku tunatoka kufanya dua nyumbani kwako mwanangu alipata 1 2 3, lakini mwanangu amepona baada ya siku 3, mama yako anafariki na unaona hivyo, mama yako inawezekana alikuwa sio mtu mzuri. Yule dada akasema kweli inawezekana mama yangu alikuwa sio mtu mzuri. Tukamalizana hivyo na yule dada. Na yule dada alikuwa ni mtu wa masafari, yani anasafiri, kazi zake za kusafiri kwenda kuchukua sijui ni vitenge sijui mkoani huko nchi gani sijui, alafu anavileta da anauza.
Kwa hilo ni tukio mojawapo. Nataka kufahamu pengine mpaka sasa hivi una watoto wangapi?
Mpaka sasa hivi nina watoto wawili.
Wawili. Kwa hivyo mwenye karama ni huyu tu wa kwanza au wote wako hivyo hivyo?
Huyu wa kwanza nimeona karama zake na nimeona matukio yake ya vile alivyoombea watu na kupona. Unaona eh? Na yale matukio kama ile ambalo nimeeleza. Huyu mtoto wa pili anaitwa Hidhiri jina lake. Na mtoto huyu alizaliwa kawaida tu, ambaye ndio mke wangu alikuwa kipindi hicho mjamzito, alimzaa kawaida. Lakini mtoto huyu alizaliwa shingoni kwake ana kovu. Ana kovu limetoka shingoni kwake. Sasa lile kovu mimi niliwahi kuambiwa kuwa mtoto ana kovu, lakini sikuwahi kiukweli kumtizama hata siku moja.
Hukufuatilia.
Yaani sikufuatilia lile kovu kwa sababu nilijua kovu binadamu anaweza akazaliwa na kovu ni kitu cha kawaida tu. Na hata mke wangu aliniambia, hata dada yangu mimi ana kovu hapa, yani limezunguka. Akaniambia inawezekana huyu kama nani mamake mdogo, sijui shangazi yake ana kovu, labda pengine ndio hivyo. Mimi sikufuatilia. Lakini katika masiku aliyoenda mimi nilikuwa nilipanga banana, sehemu moja wanaita banana. Nilipanga pale nyumba. Sasa siku hiyo nilitoka na mwanangu ndani akiwa na miezi 5. Wakati nimekaa naye nje, unajua shingo ya mtoto mchanga Huwa mtoto mdogo miezi 5 haijakaza. Kwa hiyo wakati amekaa hivi shingo yake ikacheza, akaka ameilaza. Akili kanijia tu, nasikia mtoto wangu mimi ana kovu shingoni. Hebu ngoja leo nifanyeje? Nimtazame. Uwezi amini, wakati natizama nakutana na jina la Mwenyezi Mungu limeandikwa Allah.
Basi mimi nikushukuru Shehe.
Naam.
Asante sana.
Shukrani naye pia.
Kwa jina naitwa Zulfa Moses Saidi. Na miaka 25, ni mama wa Sharifati.
Pengine ukiwa kama mama, ni kitu gani hasa cha tofauti ambacho uliwahi kukiona kwa mtoto wako mpaka kikakuogopesha?
Sharifati aliniponya mimi mguu baada ya kujifungua Hizri. Nilipojifungua Hizri nilikuwa naumwa sana mguu. Yaani ulikuwa unaniuma hata kutembea siwezi. Siku hiyo nilikuwa bafuni naoga, yani mama alishakuja kunikanda nilipokuwa mzazi hapo. Alivyonikanda mama akaondoka, mara namuona Sharifati naye akaingia bafuni. Alivyoingia bafuni akachukua yale maji. Alivyochukua yale maji akanichua mara tatu.
Maji yapi sasa?
Maji yale ambayo nilikuwa nakandiwa mimi.
Ule ya uzazi.
Akachukua yale maji ni ya moto, lakini cha ajabu aliingiza mikono yake akanichua mara tatu, afu akaondoka zake wala kuongea chochote. Toka hapo sijai kusikia tena kama mguu unauma.
Pengine ukiachana na tukio hilo, tukio gani pia lingine ambalo mpaka leo linakufanya uliwazie siku zote?
Tukio lingine ni babake mwenyewe alinihadisia alivyoenda huko Songea. Alivyoenda Songea alifanyia watu dua. Alivyofanyia dua, kuna mama alikuja alimpa sadaka. Baada ya kumpa sadaka, yule mama ghafla tu akaanza kupiga kelele, kuvua juba. Ina maana yule mama alikuwa anaonekana si mtu mzuri, yani alikuwa anamjaribu. Kwa hiyo akashindwa.
Wewe ndo mama hasa wa Sharifat. Nataka kufahamu pengine Sharifat ni mtoto wa aina gani kwa sasa, unaishi naye katika mazingira yapi hasa?
Sharifati ni mtoto yani ninayemlea kwenye maadili ya dini. Sharifati anapenda sana, yani hata akikaa hivi michezo yake sana anapenda kumswalia Mtume, kutaja jina la Allah, ndio michezo anayoipenda.
Na kwenye kula, pengine michezo kama watoto wengine, vyote hivyo wanavifanya kama kawaida?
Anafanya kama kawaida.
Jamii inakuchukuliaje kutokana na aina ya mtoto ambaye uko naye?
Kawaida tu, ila wengi wanakuja wanakuwa wanamuita njoo nisomee dua, mwenyewe anakataa. Hapendi kuwasomea somea watu dua hivi kiolela, maana mimi mwenyewe nilimkataza, nikamwambia usipende kuwasomea watu dua, maana hujui yupi mzuri wako wala yupi mbaya wako. Wengine wanamuita hivyo, mwingine amjaribu. Kwa hiyo mwingine anaweza kumfika madhara. Afu nikaja kufuatwa mimi nikaambiwa maana mama mwanao alichotufanyia hivi na hivi, kumbe yeye ndo alikuwa anamjaribu.
Asalamu alaikum.
Masala Sharifat
Unaitwa nani? Sharifat nani?
Ali Sharifat Ali Amin.
Una miaka mingapi mtoto mzuri?
Misita
6. Unasoma? La ngapi?
Asita.
La 6. Hebu mswalie Mtume mtoto mzuri.
Allahumma salli ala Muhammadi wa ali wasabi asali. Allahumma salli ala Muhammadi wa ali wasabi asali. Allahumma salli ala Muhammadi wa ali wasabi asali. Allahumma salli ala Muhammadi wa asinna milal balai wal abai atahuni mishuhuri adai ashwatin anasi amati bisui au masina mtubaba fi jamii umuri ini hadini asibwadana khair au badala mishilita au anna azabika min jadibai adaki shaka asuun kawai ashamatati adai wa khailal hauli wal ahwali awal anana ila sanhali au makabila nawali wa khair kafali afikiyati khair fi jami akwali wal ahwali au masalina masali dinana wala litalina man nakhafuka wala hamna arzuqna khaira fi dunya wal akhirah innaka ala kulli shay'in qadir. Au ala Sayyidina Muhammad.
Baikaro Clinic East Africa Limited, watengenezaji wa dawa asili na mitishamba ya Baikaro iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza ya Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayotibu na kukinga kabisa nimonia, kubanwa na mbavu na kushindwa kupumua. Tunakuarifu kuwa kuanzia mwezi huu wa 8 tumewaletea Baikaro mililita 50 single dose itakayotumika kwa ajili ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya nimonia, kubanwa mbavu, kushindwa kupumua na damu kuganda. Dozi hii hudumu ndani ya siku 30. Baikaro inapatikana Tanzania nzima. Dar es Salaam, fika maeneo ya uwanja wa ndege kwa Mr. Godwin Kimambo, Mbezi Beach kwa Angel Moshi, Afrika Sana kwa Nimfa Senguo, Dar City Center kwa Disanako Enterprises opposite na City Mall, Mwanza Etenejo Pharmacy CCM mkoa, Dodoma kwa Lilian Temba, Moshi Kilimani Pharmacy, Leopard Hotel kwa Mr. Leonard Moshi, Arusha fika Kilimani Pharmacy, Amaris Pharmacy makao makuu mapya Arusha, Bluestone Lodge and Lounge, Mr. G Collection opposite na Stanbic Bank kwa Obama EAC na Advocate Modest Akida Advocates. Kahama fika The Bab Pharmacy, Phantom Street. Morogoro fika Msafiri Chemistry. Mbeya fika kwa Msafiri Pharmacy na Kigoma fika kwa Mr. Mwakalobo au tupigie Baikaro masaa 24 kupitia 0742 777 775 na 0710 777 339. Jikinge na uwakinge wengine.